من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika kuyasoma maneno au matamshi yaliyotumiwa na Qur'ani katika kuzungumzia suala la uongozi. Ikiwa matamshi haya yakieleweka ipasavyo katika siyaki zake, yatatusaidia kiasi kikubwa, sio tu kutoa maneno tu kuliipa kitu ina, kuliamkuwa khalifa ama kuwa mkuu imam ama kuwa mkuu kiongozi, bali yatuonesha sisi khalfia ya kifalsafa ya uongozi na miondoko yake yataka ijengwe na itembee katika misingi gani. Na neno la kwanza tuliliita ni neno la khilafa, ambao Sayyid Muhammad Baqir Sadri ameiita khatul khilafa au khilafatul insan. Na jana niliwasomea aya kadha wa kadha zilizokuja katika Qur'ani katika kulieleza au kulitumia neno hili. Vile vile tukapitia maana ya kilugha ambayo yamaanisha mtu kuwa badali ya mtu au kitu kuwa badali ya kitu au yambo kuwa badali ya yambo, ndio khalifa. Na badala ile imma lilajz, ima ni kuemewa, au lilghiyabi kalmaut, ama ni kupotea, kuweko mbali, ama kufa, au litashrif. Leo nataka tuingie katika kusikilia pale ninapopataka aina za khilafa. Wanazuoni wasema kwamba alkhilafa fil Qur'an au fil mafhumi al-am, sio fil Qur'an, fil istilahi al-am, katika istilahi za wanazuoni likitumika neno khilafa lagawanyika mara mbili.
Mara ya kwanza kuna khilafa waiita alkhilafatul amma. Mara ya pili kuna khilafa wanaiita alkhilafatul khassa. Na hii ya pili ndiyo iliyoko kwenye akili zetu sana, ambao yana niliwaambia sitaingia sana kwenye hii ya pili, kwa sababu sitaki kuzungumza historia ya uongozi. Nataka kuzungumza uongozi unavyotuhisi sisi, unavyotuhusu sisi sasa hivi tulipo. Khilafa khasa ni kile kipindi cha baada ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kile ndo kukusudiwa alkhilafa alkhasa, au kwa lugha nyingine alkhilafatul khasa inakusudiwa mfumo fulani wa kiuongozi unaodaiwa na baadhi ya Waislamu ambao uliongoza kipindi fulani katika tarikhi ya Kiislamu na baadhi waufanyia kazi kuurudisha, lau itawezekana kurudishwa. Ile unaitwa nidhamul khilafa fil Islam. Hiyo ndo tunakusudia tukinena maana maalumu. Lakini tukizungumza alkhilafatul amma, twamaanisha ukhalifa wa kila mwanadamu kila zama, kutoka Nabii Allahi Adamu mpaka mwanadamu wa mwisho. Hatuzungumzi kipindi fulani wala mfumo fulani. Na hapa ndipo nitakapokupazungumza mimi zaidi. Na ukipeleleza kwa makini, nenda ukaketi utafiti mambo haya. Aya karibu 20 na kitu ambazo zimetumia neno khalifa kwa miundo yake ya kisarfa tofauti, kama nilivyowaambia jana. Sawa, imetumia kwa maana ya fi'li istakhlafa au yastakhlif, au limetumika kwa maana ya ismu mufrad kama khalifa, ama limetumika kwa maana ya jamu kama khalaif na zinginezo. Ukizifuatilia takriban aya zote takriban hazizungumzi ukhalifa wa mwanadamu fulani, wala hazizungumzi ukhalifa wa wakati fulani. Zote zazungumza takriban ukhalifa wa wanadamu wote, isipokuwa tu pengine aya moja ile ya Nabii Allah Daud. Katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkhutubu Nabii Allah Daud katika sura Sad aya ya 26, Mwenyezi Mungu alinena ya Daudu. Hapa ndipo mahala azungumza na mtu personal. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nasi bil haqq wala tattabi'il hawa. E Daudi, sisi tumekujalia wewe ni khalifa, ni mtawala katika ardhi, basi wahukumu watu kwa uadilifu. Hapa peke yake ndipo pazungumziwa khilafa ya Nabii Allah Daud kama kiongozi na mtawala. Lakini kulipobaki kote kwazungumziwa kwa jumla, na siwezi kuzirudia aya, yatakuwa marefu, lakini mwaweza mukazirudia nyinyi. Hata ya Nabii Allahi Adam, rudi kwa mufassirina wote, japokuwa ametajwa Adam, alikuwa hakusudiwi Adam kama Adam, akusudiwa Adam kama mwanadamu. Pale Mwenyezi Mungu aliponena wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, yani pale alipokuwa anaozungumziwa ni nani? Ni Adam. Lakini Adam kama mwanadamu wa kwanza, lakini watakaokuwa makhalifa katika ardhi ni Adam na vijana zake wote, yani ni mwanadamu. Na ndipo pale Tunapokuja kuelewa kwamba malaika walipokosoa walikuwa hawamkosoi Adam kama Adam pia. Malaika walipomwambia Mungu, mbona vendao kumpeka kiumbe anaoitwa mwanadamu? Huyu mwanadamu atakwenda kutawanya damu na kuleta ufisadi. Atakayekuja kutawanya damu na kuleta ufisadi hawakukusudia malaika ni Nabii Allahi Adam, ni watakao kuzalika kupitia nani? Nabii Allahi Adam. Na hiyo ni karina nyingine yathibitisha kwamba anayezungumzwa pale alikuwa si Adam kama Adam. Malaika wakawa na wasiwasi. Nisikilizani uzuri jamanini, hizi vitu nitakwenda taratibu, lakini zina mchango mkubwa kufahamu uongozi katika Uislamu. Suala hizi huitwa hawajis katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu zinaitwa nini? Hawajis. Wanamaanisha nini wakizungumza hawajis? Wanamaanisha aina fulani ya hofu kuhusu jambo, aina fulani ya hofu kuhusu jambo fulani. Na mara nyingi hawajis, tutakuja kuzielewa katika mifano, zinakuwa mara nyingine na manashi uqalaiya, zinakuwa na matimbuko ya kiakili ya kukubalika. Kuna na wakati zinakuwa na manashi ghair uqalaia, zinakuwa na matimbuko si ya kiakili, fatatabaddalu ila wasawis. Wakati zikikosa mategemezi ya kiakili, ndipo pale hubadilika zikamkuliwa nini? Wasiwasi. Mathalan, mtu ana maradhi ya alsa, akaekewa chakula kwenye sahani, akapewa kula, akaziwia mkono wake, hiyo inaitwa hawajis, yani ahofia kula. Akiulizwa kwa nini wahofia, asema hiki chakula kina pilipili, chaweza kufanya nini? Kunidhuru. Ana hajis ya dharar. La, fikra ile ya kufikiria chaweza kumdhuru imetoka wapi? Kwambia, ulijuaje wewe kwamba chakula chenye pilipili udhuru? Sema ni madaktari ndio wanaozungumza hivyo. Kwa hivyo kutukua maneno ya madaktari ni mambo ya kiakili ama si mambo ya kiakili? Yule mwenyewe akatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa hivyo hajis au hawajis alokuwa nazo yule zatoka kwenye manashi uqalaia, misingi ya kiakili. Zilipokuwa zatoka kwenye misingi ya kiakili, zafaa zishughulikiwe, usizipuze hata kama ni 10%. Lakini tunapokuja kama pale zamani sisi waambiwa usipite kinooni, ha? So makumbuka jamani nini? Kunani kinooni jamani? Ona kile kinoo usiku hufunguka ukatoka kuku na nini na zijiso. Si zilikuweko habari hizi zikizunguka? Mara nyingine nakwambia bwana, usipite usiku, ukishakuwa kiza pale show hakupitiki pale. Sasa yao watu uishi. Hii show yote zamani ilikuwa ni ala taka, na ilikuwa ikisha kufika saa 12 ya magharibi hakuna kanyagao pale. Sasa yao kumejengwa majumba. Au wengine watakwambia angalia, wala usijaribu kisha kuingia kiza ukapita msikiti wa Wahindi pale. Kuna tabia, kuna mkono hutoka kwenye ukuta ukakupiga mbao kisha utauzengea huone. Hizi ni hawajis kweli. Na nakumbuka tulipokuwa vijana, saa nyingine ukisikilia pale kama uko peke upiti, utazengea ndia ya kupiga dori.
Na pengine hata kama muko wawili watatu, mutaanza kuulizana, jamaa, kuna mtu amehifadhi Ayatul Kursi hapa ama suratu Yasin. Zile ni hawajis, lakini ukiziuliza hawajisi zile zimetegemea nini? Nani aliowaambia ufunguka kino? Ni habari za rawahu na qala na qila na nini, sio? Sasa zile zinapokuwa ni hawajis ghairu uqalaia, ndipo zinapobadilika zikawa ni nini, huitwa nini? Wasiwasi. Na mara nyingi maradhi ya wasiwasi huanza kwenye hizi hawajis ndogo ndogo, zikipuzwa hukua, zikakua zikakua mpaka zikamfanya mtu hucha ung'ongo, hucha ung'ongo. Kuna clip moya ya comedy kutembea kitambo, kama mwaikumbuka, ya ule mume alongia nyumbani kwa mkewe akampikia zawadi sato. Sato laanda hapa paka kule mlangoni. Ule mwanamke kafurahi sana, kampiga makamama ule sato huteza naye. Ule mwanamume akaingia chumbani kidogo, kuingia chumbani asikie yowe hukunde, yowe la kisawa sawa. Kama wewe kifikra zako ni kwamba ule sato aweza kuwa amemuuma ama amemtatia. Akitoka amdirika mwanamke uko yula kochi, umtukuzie na sato wake, ukimbia ende. Sijui umenifahamu? Mkimbia nani? Kulingia ende, kombo mwiko, sio? Ule mwanamke alipomuona ule ende, shekhe alipiga mayowe, kamwangatangata na ule sato, kakimbia naye, kaenda kapanda naye nini? Kapanda naye kochi. Akitoka, subhanallah, beutukuzie sato mkononi, hukimbia nani? Hukimbia ende. Hizi ni hawaji. Nisiwatoi sana kwenye mifano, turudi. Malaika walitoa hawajisi zao kwa Mungu. Zile zilikuwa ni hofu. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, umetushauri na wewe hutaki ushauri, lakini na sisi tunataka kutoa maoni yetu kuhusu huyu khalifa. Maoni yenu ni vipi? Asema twaogopea, tuna hawajis, huyu mwanadamu au huyu kiumbe aweza kwenda kufanya nini? Ufisadi. Suala langu la kimsingi, nataka mnifuate hatua kwa hatua hapo. Suala langu la kimsingi, chanzo cha hawajisi za malaika ni nini? Kwa lugha nyingine, hawajisi za malaika zilikuwa na manashi uqalaia, ama ni katika aina za wasiwasi. Bila shaka malaika hawana wasiwasi, bila shaka malaika hawaropokwi. Wanachokinena wakinena kwa kutegemea msingi wa kiakili. Ni msingi gani waliotegemea? Suala hili huja sana, na mimi katika darsa kadhaa nimelijibu suala hili, lakini juzi katika kumsoma Said Shahidi ndo hii ni nadharia mpya kwangu mimi yani ya kulijibu, na ndo utakuja kuona jawabu dakik liliyoko kwa Said Shahid kuhusu kwa nini malaika walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Leo inanibidi nipige mifano kwa sababu nataka level ya watu wote wafahamu. Leo kabla hujajenga nyumba wachorewa, na haitoshi, sio tena ule mchoro wa kizamani. Zamani ulikichorewa kwa kalamu kama ya penseli, sio ile? Leo waweza kuletewa nyumba mujassam, wenyewe wanaita 3D hizo, sijui nini, sio? Mpaka ukaiona nyumba na zitanda ndani na nini na makochi na makabati, yani utafikiri ni sura ya kihakika mbele yako, na nyumba haijajengwa. Manielewa jamani nini? Yule sijui aitwaje, ni contractor, si contractor, ule anaofanya mambo haya, anaokudisainia akuetea sura ya nyumba itakayokujengwa, lakini sura ya kupa picha kamili ya kila kitu katika ile nyumba. Si nyumba tu, leo hutengezwa mui mzima mujassam.
Meza limeandaa hapa kama una msikiti wa Sofaya, ikajengwa New York mzima hapa hiyo vile ilivyo, mpaka barabara zake, ma highway nini zote, na wakaja wewe ukalipitia ukaambia hili ndio jumba, hapa kutakuwa na ghorofa 10 na hapa kuna ofisi, hapa kuna kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu, kabla hajamuumba, walillahi almathalul a'la, sitaki kumfananisha Mwenyezi Mungu na makontrakta, lakini aliweza kuwapa picha malaika ya hoyo kiumbe uko aina gani. Kama wewe unavopewa picha ya nyumba yako haijajengwa itakuwaje? Mpaka ukaweza kunena hii sitting room ni toto, ama hapa kidogo badilisha hivi. Ile picha walopoa malaika ili reflect kumfahamu kiumbe huyu maumbile yake yakoje. Wakaja wakagundua kitu. Sikiliza uzuri Said Shahid anavyosema. Wakagundua kitu gani? Malaika wajua ziumbe zote zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu hutembea kwa kulazimishwa na Mwenyezi Mungu, include wao. Jua halina maamuzi, mwezi hauna maamuzi, bahari haina maamuzi, mimea haina maamuzi. Wao malaika hupekeshwa, hawana maamuzi. Wakaja wakaiangalia katika ile sura waliokuwa ule mwanadamu, huyu mwanadamu atakuwa na uamuzi, akitaka atafanya hili na akitaka hafanyi. Hapa wao ndo wakaona ufisadi waanza hapa. Sijui umenifahamu vizuri sana, kwamba ni kiumbe atakuwa na irada, ni kiumbe atakuwa na mashia na huria, akitaka ataamini, akikataa haamini. Sasa wakaona ukishakutoa uhuru wa watu kufanya nini? Kuamua, lazima utapata wa kuunga na manani na wakupinga. Ni lazima utapata wa kufuata na wa kutofuata. Ni lazima utapata wa kufanya wema na wa kufanya uovu. Hapo ndipo kutapatikana yufsiduna fiha wayasfiku ad-dima. Ndipo wakapropose, ya Allah, angalia mbingu huenda uzuri, hakuna matatizo, kwa sababu jua hutoka kila siku, hakuna siku lilifanya ngomo halitoki. Sio, tumeelewana vizuri sana? Hutoka asubuhi huku likatwa, mwezi huenda ile kama kawaida, 8 wa 20, 9 wa 20, hutoka ukiwa mtoto mpaka ukatwa. Mai huyana nini na kufuma baharini, hakuna kiharibio nidhamu. Lakini huyu mwanadamu ndo kumpeka duniani huyu. Sasa sisi maoni yetu sisi twapendekeza upeleke kiumbe wa sampuli hii tuloizoea, ambao kazi yake yusabbihu bihamdika wa yuqaddisu lak. Bas, yani mpeke kiumbe wa kupekeshwa, usimpeke kiumbe wa kufanya uamuzi. Si mmenielewa jamanini mpaka hapa? Imeeleweka fikra ya Said Shahid? Sasa Said Shahid asema kiungo muhimu cha mwanadamu wa kwanza aloletwa katika hii dunia akafanywa khalifa ni kiungo cha uamuzi. Na ndipo pale, na hakuna uongozi utamuongoza kiumbe huyu bila kupitia uamuzi wake. Na sasa mtakuja kunifahamu yale niliponena mimi, hakuna Superman. Hakuna Superman. Hakuna force. Ni lazima watu wenyewe wakubali kwanza kuongozwa, ndio wafanye nini? Uwaongoze. Ile hajisi ya malaika iangalie. Unsuri ya kwanza ya khalifa katika hii ardhi mwanadamu ni unsurul irada wal ikhtiyar wal hurriya, ni kiungo cha maamuzi, uhuru na kuamua mwenyewe kutagua. Ndio Mwenyezi Mungu asema, nitakuja kuzungumza kwenye mustalahu rushd, kwenye mustalahu ar-rushd nimewambia uko pia katika maana ya uongozi. Mwenyezi Mungu asema la ikraha fi din, Hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu umekuwa wazi na upotevu umekuwa wazi. Sasa ni mtu aamue mwenyewe. Katika aya nyingine, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Sasa leo ikiwa kutakuja filosofi yoyote ulimwenguni iliyoanza karne ya 18 au 19 kwa Umoja wa Mataifa kwamba haki ya kwanza ya kimsingi ya mwanadamu ni haki ya uhuru wake. Uislamu umeianza haki hii katika asli ya siku ya kwanza ya kumuumba mwanadamu. Nabii Allahi Adam siku ya kwanza akiumbwa, kiungo muhimu walochooneshwa malaika ni kiungo gani? Uhuru wa mwanadamu, mazingira ya kuamua mwanadamu. Na kariri sana hapa, pashikeni. Jamii yoyote inaonyima watu uhuru wao, na mimi nazungumza uhuru katika mipaka ya Kiislamu, sizungumzi uhuru wa kutembea tupu, uhuru wa kihakika, tusipoe maganda tukapokonywa. Manake leo wataka kutupa uhuru hapa, ukinena hapa amu jamaa, unumui, una nidhamu, una adabu, una culture, watu wasitembelee kwa zichupi huku Ramadhani hii, usinyime watu uhuru wao. Lakini wewe watuambia hatupangwingwi, ni neno alifai kunenwa. Huwa ni maneno kipuzi hayo nyinyi hamuyu mfanyalo. Wallahi serikali za kuendeshwa na malevi hizi zina tabu wallahi. Hatupangwingwi ati ndio uhalifu mkubwa katika nchi hii. Lakini mwanamke kutembea na kichupi barabarani ni freedom. Mimi ninanyanyaswa kupiga mayowe kuzungumza haki zangu kwamba huku ni kwetu, huku tumezaliwa, ni hate speech. Lakini kufungua mabaa, kuzanywa matembo ni katika maendeleo. Mimi sizungumzi uhuru hono, mimi nazungumza uhuru wa Kiislamu, uhuru wa Qur'ani wa hakika unaokubali karama ya mwanadamu na kujenga msingi wa kwanza wa kumuongoza mwanadamu. Nirudi kwenye mada, mwanifuata vizuri? Kwa hivyo mumewafahamu malaika hawaji si zao. Ile weak nini point walioiona wao kwa Mungu ndio nini, ndio nuktatul quwwa. Wao waliiona ni nuktatu dhaaf, lakini Mwenyezi Mungu anambia ili awe khalifa huyu katika ardhi vile ninavyomtaka mimi, lazima awe na huria na nini na irada. Mwenyezi Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Hiyo unsuri ya kwanza. Kivipi ya Allah, hebu tueleze, kaifa ta'lamu ma la ta'lamu? Akawapa kuwa ya pili, element ya pili ya uongozi jamanini. Element ya kwanza ni nini? Irada na nini? Na huria. Element ya pili, wa'allama adama al-asmaa thumma aradahum faqala anbiuni biasma'i haula'i in kuntum qalu la ilma lana illa ma 'allamtana subhanaka, mpaka mwisho. Ilmu. Element ya pili ni nini? Al-ilm. Mwanadamu amestahiki kuwa khalifa katika ardhi na hakutaguliwa malaika, kwa sababu malaika hupekeshwa tu, la yasuna Allaha ma amarahum. Mwanadamu ataka kiumbe atakaye kujenga uongozi katika msingi wa maamuzi ya watu na uhuru wa watu, kiungo cha kwanza, na kiungo cha pili katika msingi wa elimu. Na nyinyi malaika hamuna elimu.
Ndio Mwenyezi Mungu akasema akamfundisha Adam. Na nimewahi kuambia maneno haya, lakini najua maswala yatarudi. Watu watakwambia lakini si ubaguzi, utamtukuaie wanafunzi wawili umfundishe mmoja, ungie naye chemba umfundishe, kisha mmoja usimfundishe, kisha uwatie kwenye competition, nani atakaye kushinda? Sasa kuna watu wana taswira hizi. Watu wana taswira ni kwamba Mungu alimwangua Adam hala ndo kwa huku malaika wasisikie. Sio? Akamwambia kuna kadha kadha, 1 plus 1 ni 2, 3 plus 4 ni nini? Ni 7. Akamtwaliisha mpaka akawa tayari. Kisha akamwambia malaika andooni, hafanya ni mtihani. Ah, hono ni ubaguzi. Si hivyo. Alama ile si hiyo. Alama ile yani alivyomuumba Adam, aliumbwa kwa maumbile ya kukubali kusomesheka na kusoma. Malaika wameumbwa kwa maumbile ya kupokea na kurikodi. La ilma lana, ulinifundisha 1 plus 1 ni hiyo hiyo. Hajui kuitumia formula akazaza maalumati mengine. Yeye ni kile alichoakizwa. Umemlisha mbili ni mbili, umemlisha tatu, lakini mwanadamu ukimpa mbili baada ya siku mbili imekuletea 8. Sisi tumeelewana? Isipokuwa wale baadhi ya nusu wa wanadamu. Masala mbali. Ndio wale jamaa alotumwa, nataka mwangalie ule mbwa amezaa ama hakuzaa. Akaenda akirudi akanena amezaa. Akaulizwa vijana wangapi? Akanena ewe sikuangalia, ngoja nirudi tena. Akaenda akarudi akanena vijana sita. Akaulizwa katika wale sita wanaume wangapi na wanawake wangapi? Ewe sikuangalia, ngoja karudi tena. Akaenda karudi akamwambia wanaume watatu, wanawake watatu. Akamwambia katika wale waliompata ule babao na mamao makwarukwaru yao ndivyo, akamwambia sikuangalia wallahi, kutoka asubuhi mpaka magharibi. Hawa ndio malaika, la ilma lana illa ma 'allamtana. Huyanambia sio, uzisikia habari hizo? Huyanambia wewe, hata kuambiwa akili yako ifanye kazi. Sasa unsuri ya pili ni nini? Alama. Na ndio utakuta Qur'ani, wallahi subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu alipotaka kwa Adam azungumze na malaika kuwaonesha kwamba mimi nina uwezo wa kusoma, nyinyi hamuna uwezo wa kusoma, hakumwambia alimhum. Sikia, angalia uzuri. Ale nani? Falamma ambaahum. Kuna tofauti baina ya al-imbaa na baina ya at-ta'lim. Mungu hakuambia alimuni, aliwaambia ambiuni. Malaika watu wa kupokea habari, si watu wa kupokea nini? Elimu. Command tu, nenda kufanya leo. Ndio akamwambia ambiuhum, hakuambia alimuhum, kwa sababu angempa kazi Adam kuketi kuwasomesha. Sijui mmenielewa jamanini? Ile flash disk yako itukuao, nikitaka wenda ukaitie elimu mimi nitakwambia nenda ukaifundishe ama nenda ukaidownload. Ha? Lugha nitakao kutumia nitakwambia tukua hii flash disk yangu nenda kanifundishie, yani kwa maana unitilie ile maalumat. Hutumiwa lugha hiyo, utatumia lugha gani? Kama wataka kuzungumza kizungu cha kieo cha hizo ni sijui kufanya ni kuinstall sijui kudownload sielewi, ama nenda kanitilie. Haiambiwi nenda kanini. Malaika watu wa kutiliwa. Tukamwambia ambiuhum bi asma'i haula. Nafikiri mmenielewa jamani. Sasa mpaka hapa mwanadamu ameetwa katika ardhi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya uemevu kwamba Mwenyezi Mungu ameemewa, wala si kwa sababu ya ghiabu kwamba Mwenyezi Mungu amesafiri ama amekufa. Ni kwa sababu ya nini? Tashrif. Mungu amemtukuza kiumbe huyu. Kwa nini akamtukuza? Kwa ziungo ziwili, kwa sababu ana maamuzi, ana na nini? Na elimu. Na ndio hapa utapata maana qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ndio hapa utapata yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ilmu. Kwa hivyo kiungo muhimu nitakuja kukizungumza mbele.
Tukitaka kujenga uongozi bora katika jamii zetu ili tuwe makhalifa, ni lazima tujenge kiungo cha elimu baada ya kujenga kiungo cha maamuzi na nini na uhuru. Kwa nini? Nukta nyingine twenda. Unapomweka mtu khalifa wako katika kitu, huwa kuna wadhifa. Sijui mmenielewa? Mimi ukiniambia bwana mmekufanya ni khalifa wangu, nitakwambia sawa sawa. Kazi yangu ni nini? Nataka nikufanyie nini? Hakuna khilafa ikabaki ni khilafa. Kuna wadhifa hapo na majukumu. Ukizisoma aya, wadhifa ni amana. Baadhi ya aya imezungumza nini? Kuna amana ya Mwenyezi Mungu ataka kupewa. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal arda wal jibal, sio mpaka mwisho, wa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Amana. Amana nini? Amana ni mambo mawili. Kwanza ni i'maru hadhihi al-ardh, ni kuiamirisha ardhi. Ardhi ilikuwa gofu kabla ya kuitwa Adam, sivyo hivi mnavyoona leo, majumba, mabarabara, Unavouona mwezi mathalan ulivyo, ndivyo ilivyokuwa nini ardhi. Ni pande tu la jiwe na mai na hewa la oea tu kwenye anga, halina mavuno wala maendeleo aina yoyote. Mwenyezi Mungu akatueta sisi akatuambia wastamarakum. Na katika baadhi ya aya tufanye nini? Liyuamiru, al-i'mar, kuiboresha ardhi. Lakini katika kuiboresha ardhi, pambizoni mwetu ni lazima kuwe na uongofu, huda. Ndipo Nabii Allah Adam alipomaliza kuumbwa akapelekwa kwenye ile bustani, sitaki tuingie huko tutoke kwenye mada. Ikapita ile kipindi cha kuketi kwenye kile bustani na masala ya kula mti na nini, mwisho akaambiwa teremka ardhini, ihbitu jamian ba'dukum li ba'dhin adu, nyinyi na shetani ni maadui. Akawaambia na muendelee mpaka uwailie nyinyi hudaya, fa imma yatiyannakum hudaya, niwaletee sasa uongofu wangu. Na hii pati ya pili itakuja kutekelezwa na khatu shahada, sitaki kuingia sasa yao. Kwa hivyo mwanadamu ataka kuimarisha hii ardhi, atengeneze jamii. Sasa kuna nukta ya kimsingi natamani kama ningekuwa pengine nina blackboard hapa. Hii ni muhimu sana tujaribu kuisawirisha katika akili zetu katika khilafa. Hizi jamii za wanadamu zaundwa na elements, anasir. Sasa Sayyidu Shahid rahmatullahi ta'ala alayhi asema kupitia mfumo wa ukhalifa katika ardhi, khalifa kwa maana mapana, si khalifa kwa maana ile nilonena kwamba mwanadamu ameletwa ni khalifa, kwa jengwa filosofi muhimu ya Kiislamu ya kujengwa jamii ya Kiislamu katika unsur nne, si katika unsur tatu. Na hapa ndio nitakurudia masala ya secularism, kwa sababu ukiangalia jamii ya mwanadamu kwa fikra za Sayyidu Shahid yatengenezwa na zitu zitatu. Kwanza ni mwanadamu mwenyewe, pili ni ardhi. Hizi vitu nilimetangulia kuambia yuzi. Kuna mwanadamu ambaye ndio khalifa, na ardhi. Ardhi kwa maana pana, si ardhi ya mtanga, include mimea, resources zilizoko ndani, dhahabu, patroli, bahari, samaki, kila kiliomo ndani ya ardhi, madini. Bado hizi ni material. Kisha kuna na kiungo cha tatu ambacho si cha kimaterial, chaitwa al-alaqa, mahusiano kati ya huyu mwanadamu na mwanadamu mwenzake, na kati ya huyu mwanadamu na ardhi. Umenielewa jamani? Hii mahusiano yagonga pande ngapi? Mbili. Kwanza, mfano mimi niko kwenye msikiti sasa yangu. Tuje chini kabisa katika mifano. Mimi kama mwanadamu pamoja na nyinyi. Kisha kuna na hunu msikiti wa mafihi, kuanzia lile jengo, mabisati, milango, madirisha, taa, mafeni, kila kilioko ndani. Kisha cha tatu ni mahusiano yetu sisi kama Waislamu na huu msikiti. Kuna mahusiano ya hukumu. Mfano ni nani umeona mlango gani katika msikiti umeandikwa ukiingia vua viatu? Sharti ya mtu si Muislamu mpaka aambiwe. Umewahi wewe kuona msikiti mlangoni umeandikwa ukiingia usivua vua viatu? Kwa sababu kuna muongozo. Ndio hayo mahusiano yapanga mahusiano yako na msikiti yatakwenda kwa zipimo gani. Umewahi mtu mwenye akili yake kumuona ameingia msikitini uvae chupi? Ha? Tutoe wale ambao kidogo wenyewe wamegura ama wamehama, itakuwa vile vile. Lakini tuje kwenye mwanadamu wa kawaida, aweza kuingia msikitini uvae chupi? Ha? Aweza kuingia msikitini uchi? Hawezi. Haya, waweza yao kaya siku moja hapa usiku jamaa wameshikwa na huyu, ukitungia msikitini huruka boxing? Ha? Hata muhuni wa Waislamu ule aonekana ni muhuni, ana limit akiingia kwenye nini? Kwenye msikiti. Kwa hivyo kuna nidhamu inayopanga mahusiano yetu na nini? Na msikiti. Hapa msikitini kuna misahafu huwekwa, kuna mafeni. Jamani, tutoweni wale watovu wa nidhamu, lakini bishakli naam, mtu atakuya, ataketi, atatunda msahafu, atasoma, akimaliza atafanya nini? Ataurudisha, atatoka. Kuna mtu hujepa msahafu wa msikiti? Haujepi. Amewekewa polisi? Hakuwekewa. Kwa nini? Kuna nidhamu anayoiamini inayohukumu mahusiano yake na msikiti na ziliomo msikitini. Sasa hono mfano utoe ulete kwenye ardhi. Sasa sisi tuko ndani ya ardhi, na ndani ya ardhi kuna zitu, kuna kila kitu. Kwa hivyo kuna sisi, kuna na ardhi, kuna na nidhamu inayohukumu mahusiano yetu na ardhi na mahusiano yetu na zilizomo ndani ya ardhi na banadamu walioko kwenye ardhi. Kwa hivyo hizo ni elementi ngapi? Ndio zile alladhina immakkannahum fil ardi aqamu loambia juzi. Sasa kwa nadharia ya khilafa lazima tuongeze na kiungo cha nne. Said Shahidi asema lazima tuongeze na kiungo cha ngapi? Kwa sababu kwa nadharia ya khilafa msikiti si wenu. Msikiti wa nani? Ni wa Mungu. Na haimaanishi msikiti wa Mungu usiwe na nidhamu. Mungu amewapa nyinyi ukhalifa wa kusimamia msikiti wake. Kwa hivyo ardhi ya nani? Ya Mungu, si yenu. Lakini Mungu amewafanya nyinyi makhalifa wa kusimamia ardhi yake, na khalifa siku zote huendesha alichoatiwa kwa mujibu wa matakwa ya nani? Ya mwenyewe wa asili.
Ndio Said Shahidi asema anasirul mujtama, niwasomee ile ibara yake, asema anasirul mujtama baina sigha thulathia wa sigha rubaiya, ziungo za jamii kati ya muundo wa ziungo zitatu na kati ya muundo wa ziungo zingapi? Zinne. Sisi Waislamu twaamini kuna khalifa na ardhi na mahusiano yanayopanga kati ya khalifa na ardhi na mwenyewe alompa ukhalifa. Wanne. Kwa ibara nyingine kuna mustakhlif, kuna na mustakhlaf, kuna na mustakhlafun fihi, kuna na istikhlaf. Mustakhlif ni Allah, mustakhlaf ni insan, mustakhlafun fihi fil ardh, na istikhlaf alaka baina al-insani wal ardh. Kwa hivyo kuna nafasi ya kumwambia Mungu ondoka hapa sipako. Nauliza swala hili kwa nadharia hii, kuna nafasi ya kumwambia Mungu ondoka hapa si pako? Kuna nafasi ya kuweza kujenga mfumo sahihi wa kisiasa wa kumwongoza khalifa huyu katika ardhi kwa kumwambia Mungu wewe huhusiki hapa? Kuna nafasi ya kujenga mfumo bora wa kiuchumi utakao kuokoa mwanadamu na kumtoa kwenye majangwa ya ufukara, ikiwa tutamwambia Mungu wewe huhusiki katika mambo ya uchumi? Tupo vizuri sana jamani. Kwa hivyo tunapotaka kutafuta uongozi hatumtafuti mtu kummilikisha kitu. Kuna watu wakishakuwa wakubwa, wakishakuwa kiongozi hufanya zitu zao. Wapewa mamlaka madogo ndani ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu aliye mkubwa. Wewe sio mwenye mamlaka, wewe ni mtekelezaji wa mamlaka uliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii nadharia fupi sana ya khilafa. Sasa hapa ndipo kwa ufupi sitoendelea sana, waila nikitaka kuzileta fikra zote za Saidi Shahidi hapa zataka Ramadhani mzima kulisoma neno la khilafa peke yake, lakini nataraji mzitu nataka muzishike ni hizi. Nafunga neno la kwanza ili kesho niingie kwenye neno la pili. Neno la kwanza muhimu lililotumika katika Qur'ani kuhusu uongozi ni khilafa, na khilafa tunaikusudia maana yake ya kijumla ambayo amepewa mwanadamu alokosolewa na nani? Na malaika, lakini alitaguliwa yeye kwa sababu ya ziungo zingapi? Kiungo cha kwanza ni maamuzi na uhuru, na kiungo cha pili ni nini? Ni elimu. Na ndani ya maamuzi na elimu ni lazima turudi kwamba sisi ni makhalifa, ardhi si yetu. Kwa hivyo tuje tutengeneze jamii itakayokuendeshwa na ziungo zingapi? Zinne. Akiwa Mungu ni lazima ahusishwe katika kila jambo letu. Mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Tutaunganisha inshallah na kesho, na kuna baadhi ya mambo kila nikipata nafasi nitakuwa nikiyarudia kuyapiga msasa. Kumekuya maswali mingi, wale wanaoniona sijibu wasione mara nyingine nimepuza, kwa sababu maswala mengine yalikuwa ya haraka. Watu wana haraka, ukianza siku ya kwanza ukuuliza suala ambalo litakuya kwenye chapter itakayokufuatia, na mimi huambia mara nyingi subirini. Na kuna maswala mengine yanatutoa kabisa kwenye mada, umenielewa, ambalo huwa ni tabu. Leo kuna suala pia haliko kwenye mada, lakini nitalijibu kwa ufupi. Huyo auliza, yeye ni mfanyakazi katika kampuni fulani na adhani kuna mtu humfanyia mambo ya zitimbi katika kampuni hiyo, na kama hufanya mambo ya ushirikina ushirikina yale, je, yeye afanyeje?
Katika kupambana na mambo haya kuna mambo mawili kwa ufupi. Jambo la kwanza, mwanadamu atakikana ajilinde hata kama ni fikra ya 5%. Tusitanganye mambo. Yaani wewe lau umepata shaka tu glasi ya mai ndani ina sumu, utakunwa? Ama utangoja upate 100%? Tanena maadamu sina ya yaqin, mimi nitafanya nini? Taino umeiendelea zako. Kwa hivyo dafu, na ndio wanazuoni waiita ihtimal, ihtimalu daf'i dharar, kuwa hata na percentage 5 kuna madhara, jikinge. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini kujikinga ni shei na kumtuhumu mtu ni shay'un kama huna hakika. Mathalan, mimi naweza kuwa nina imani kwamba kuna mtu hunifanyia mambo maovu, nitajilinda, nitafuata njia za kujilinda, kujiokoa na hali ile. Ni nani? Yawezekana ni fulani, ni fulani, ni fulani. Unao hakika? Sina hakika. Usiende kutuhumu watu kupitia nini? Dhanna. Naam, khudhu hidhrakum, tukua hadhari. Nafikiri mmenielewa jamani. Kwa hivyo jikinge kwa njia za Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume ajikinge na uganga. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad. Ikinge, usiende kwa waganga, sababu angiao kwenye mlango hono hatoki tena. Ziko ndia za Kiislamu. Soma Qur'ani, soma Ayatul Kursi, andika hirizi ya Qur'ani, hakuna mushkil. Bora yasiyo ni matalasimu matalasimu tu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa kila asubuhi akiwazungua Al-Hasan wal Hussein walipokuwa vijana watoto, kila asubuhi alikuwa akiwasomea. Nimewambia maneno haya, na wewe utakaoshikilie vitu kama hizi, na kama una mwana msomee Ayatul Kursi na Muawadhatain. Ayatul Kursi mwaiwa sio? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho, na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabb. Na wewe binafsi jifundishe hala kila siku, usikose kusoma hili asubuhi ukitoka nyumbani, ukipanda kitanda kulala, ukifanya kadhaa, jaribu ushikilie. Hakuna kinga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Qur'ani yake. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.